Bwana Vumbi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema?
Kwema. Haya, Bwana Vumbi, michambio yake toto hujaiacha mpaka leo.
Simie Kidundo ngwatoto hapo.
Maana itakasema mpaka leo hujaacha kubaua kitandani.
Nakwambia ngwatoto ataliozesha ili.
Sawa, sasa rafiki yangu inakuwa heri kuja kukukuta hapa pako. Maana najiuliza mimi katika akili yangu huyu bwana atakwenda nkuta. Na matatizo ndugu yangu yananisakili roho hapa nilipo, sina mbele wala sina nyuma. Napigiwa simu kwamba ndugu yangu Unguja huko kanapata ajali tena mbaya sana. Saa hizi kupigiwa simu kashakata roho, usije ukashangaa. Na hapa nilipo mfukoni mwangu sina senti, mweupe. Naona kwenda kunisaidia tatizo hili ni rafiki yangu Vumbi. Kwa hiyo nakuja jamaa yangu uniazime shilingi 25,000 hansitiri ndugu yangu.
Si tatizo baba. Lakini 25,000 mimi saizi sina. Lakini Waswahili wasema hivi, mgaga na pwa hali vikavu. Kumbahatika shilingi 20,000. Na hichi ilikuwa nakiekea watoto wakapate ngalo pindi la sikukuu. Lakini kwa vile tunshibana mimi na we, chukua hiki hapa.
Alhamdulillah. Baba usiwe na wasiwasi. Hii pesa mimi naichukua kwa zamana. Maana huko nendako nategemea kwenda kupata pesa. Kwa hiyo hirudi takurudishia kwenda zingia watoto mapindi.
Eh baba we.
Usiwe na wasiwasi, mimi nawe hatujateta hapo toka watoto tuwacheza pamoja.
Haya. Karibu bwana.
Basi haya, nashukuru bwana.
Haya inshallah nenda.
Weti ya mikojo yo maji.
Haya.
Haya. Bwana Zee. Naona kuna hamanuka.
Nakwambia silali humo ndani.
Halafu hii nyumba hujaipiga parasta. Na hawa wabwaga hapa chini hujui kama atangia tena humu ndani.
We Kidundo, acha tu.
Zero, wajua kwa mazimu ili kujualo halikuli likakwisha. Na kila shetani yuna mbuyu we. Na mie mbuyu wangu ni weye. Hapa nilipo rafiki yangu nina matatizo tele mpaka mimba. Hivi unavyoniona hapa nina bibi yangu kashakufa tena hekufia hapa basi.
Inna lillahi wa inna ilaihi Pole sana Kidundo.
Ilaihi rajiun.
Ngoja nikajiandae twende zetu msibani.
Haina haja ya kwenda weye. Maana hekufia hapa, kana kufa Dar es Salaam. Na huko Dar es Salaam saa hizi kuna kikao. Wengine wasema azikwe kule, wengine azikwe huku. Na muamuzi mkubwa wa kikao ni mie. Kwa hiyo fanya unipe hiyo pesa tumie niwahi.
Sasa Kidundo ataka shilingi ngapi?
Mie hitaka kama 100,000. Lakini ukinifanyia mpango hapa tambili utakuwa kunitenda wema zaidi.
200,000 mie sina. Wala 100,000 sina. Hapa nilicho nacho naomba we pokea tu hii. Na halafu Kidundo, utanirejesha lini hiyo pesa yangu? Maana hali wenyewe jua. Mtu takisha tafuta hiyo futari, wallahi kana wa msumari wa huko.
Rafiki yangu, wala usiwe na wasiwasi kwa pesa. Maana hapa nitakapoondoka na kikazi ninakitegemea kwamba hirudi nitapata pesa nikurudishie pesa hiyo.
Sawa Kidundo.
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu, hii pesa itarudi.
Haya.
Na mimi ifika kwa takupigia simu.
Sawa Kidundo. Da, pole sana ndugu yangu.
Asante, asante. Asante. Habari hiyo?
Mzuri.
Hasa mpenzi wangu, mbona kushajitia vifutu namna hiyo? Why?
Why, wewe hujui kwani? Tokea saa 5 uliponiambia nikusubiri hapa mpaka unanijia saa hizi saa 7 eti habari yako. Ehe, hebu niambie kwanza umefikia wapi?
Mafanikio mazuri mpenzi wangu. Lakini kutafuta pesa kuna kazi, hususan kama huna kazi. Maana ninakopa pa kukopa pa kusema uongo, ninasema pa kunyang'anya na nyang'ana, ali muradi tu nije nikuridhishe wewe kipenzi kia roho yangu.
Na hii yote ni kutokana na mapenzi yana nguvu. Ndio maana nakusamini wewe zaidi kuliko mke wangu wa ndoa. Mimi naona wajinga wale wanaojiua kwa jembe. Mimi ndiye muona shujaa ni yule anayekufa kwa ajili ya mapenzi. Hata kesho mbele ya Mungu ukiulizwa kunajinyonga kwa sababu gani, ukasema ninakufa kwa ajili ya mapenzi, utaonekana umekufa kishujaa. Tena shujaa mpumbavu, shujaa mwenye matatizo, na Mungu atakupisa kwa ujingao. Nakubali, shika pesa hii, shika. Sasa hiyo mpenzi wangu, nenda kanunulie dira na viatu. Mie uko nyumbani leo sijajua futari nini wala daku nini, na isitoshe wanangu sijajua pesa ya sukukuu utaipata wapi au pindi la sukukuu nkalichukule mahali gani, lakini ikibidi kukosa basi ni tayari nende nikayapachike juu ya dari yote na mame yao. Lakini wewe ung'are mpenzi wangu, mimi nataka utokote.
Haya, hizi za madira na viatu, bado herini, bado bangili, bado mkufu, bado wanja, bado rangi ya mdomo.
Usiwe na wasiwasi kwa hilo, meshajikubalisha kwako. No sleeping kabisa. Sawa? Nitakwenda papatua pakupapatua hipata sawa. Hikosa je, yanke wangu itaka?
Akate na sana. Mimi shida yangu nipendeze tu.
Eh.
Ehe.
Kwa kupendeza hapo utakuwa Santiago Bernabeu kabisa. Usijali. Mimi nitakwenda papatua na utapendeza. Kila nasi akikuona wewe barabarani, toto arembwera.
Eh bwana we.
Sasa tusikaliane hapa sana, unajua heri Ramadhani tutakuja funguza bure. Wajua kali nao wapenda nao.
Najua mtu na mpenzi wake tena. Kwa hiyo sawa.
Chukua kile.
Kidundo. Yule ntunke pale kwa nawe.
Ile kunapata uliza jingine.
Basi Kidundo, leo mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ataibu huoni? Ni kweli kushajidhihirisha kama wewe mjalana. Lakini usifanye mambo haya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eh? Wewe una mke na watoto, uenda nchukua marengo enda kana pale vichochoroni? Sivyo hivyo unavyofanya rafiki yangu.
Kenge wewe kerwa ni lako. Kerwa ni lako, si kerwa ya wenziwo.
Mimi nakwambia hivi kwa faida yako mwenyewe rafiki yangu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunataka tukue karibu na Mwenyezi Mungu. Usifanye hivyo.
Buyu nisikiliza. Najua fika kunkuja hapa kutafuta umbea ili uende ukanifitinishe kwa mke wangu. Sasa nisikiliza. Ndoa yangu ikiharibika naja kuja sahani moja na wewe.
Mie lengo si kuvunja ndoa, lengo kukuelimisha wewe rafiki yangu. Hayo mambo ufanyayo si mazuri. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna moto rafiki yangu, kuna leo na kesho.
Buyu nisikiliza. Hakuna asiyejua kama kuna moto na hakuna asiyejua kama kuna kufa. Ngawa mkubwa wewe. Uka!
Mie nakwambia kwa faida hayo tu rafiki yangu. Hayo mambo acha. Haya sawa, endelea na mambo hayo, mimi nauka.
Uka! Kenge we. Naima.
Na
Hapa nyumbani leo taka janani kuniulizia, mwambie mie sipo. Unasikia? Na akikulazimisha sana mwambie mimi nakufa toka juzi, nabakia kuzikwa tu. Sawa? Mimi ni humu bandani nda kushanya mayai yangu leo.
Wewe mtoto. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba, mzima. Haya, unaishi na nani humu ndani?
Dada yangu na shemeji yangu na mimi.
Wapo?
Wameondoka.
Mimi nimekuja kutoa msaada. Kwa hiyo masharti yetu ni kwamba tunatoa msaada kwa mtu ambaye kwamba tumemkuta ndani. Umenifahamu eh? Kwa hiyo kama wao hawapo, itakuwa amekosa riziki. Utachukua wewe ambaye kwamba upo. Sawa eh? Ah, njoo chukue.
Wewe. Kumbe wewe mtoto wa firiti sana eh? Unataka nikusiza riziki zangu? Mimi nakwambia wakija wageni na nina hii, unaambie au uambie kwamba mimi ni humu bandani naokota mayai. Unataka nikusiza riziki zangu? Hapa mpa yangu.
Vijana eh, yule mdeni wenu huyo hapa tayari.
Mbona sikuelewi?
Utanielewa.
Allah.
Marazie kama kashakufa tutajua na polisi.
Kwa bahati nzuri gari la ng'ombe lile pale, tumchukueni upeleke huku barabarani, twende naye polisi.
Hana lolote huyu, mjanja mjanja tu.